Aidha, naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kuwalinda viongozi wetu wakuu wa taifa letu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimesimama mbele yenu, naitwa Omari Mangu, ndiye katibu wa wanufaika wote kwa upande wa Nyamagana. Shehe wetu wa mkoa, nitumie fursa hii kwa niaba ya wenzangu hawa kukaribisha hapa Kisoko. Na hapa Kisoko katika klasta yetu hii tuna vikundi jumla ya 10 na ushirika mmoja, ushirika wa Nyanza, ambapo jumla tuna idadi ya vizimba 60 wenye vifaranga takriban milioni 4,500,000. Mradi huu kama itakumbukwa, mnamo tarehe 30 Januari mwaka huu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliuzindua mradi huu katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Na kupitia mradi huu Mheshimiwa Rais aliridhia kutoa jumla shilingi bilioni 20 kwa ajili ya kuwawezesha vijana na vikundi vya ushirika ili waweze kushiriki kamilifu katika miradi ya uchumi wa bluu ikiwemo huu ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba katika ziwa Victoria. Lakini pia aliweza kutoa boti 160 kwa ajili ya wavuvi ili waweze kujishughulisha katika shughuli hii za uvuvi ndani ya kanda ya ziwa. Kwa niaba ya wenzangu hawa nitumie fursa hii kumshukuru sana shehe wetu wa mkoa kwa kuja kutembelea hapa, na nitumie fursa hii kukuomba ufikishe salamu zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa na mazuri ambayo ameyafanya hapa kwetu sisi vijana. Vijana hawa ambao unaona wanaendelea na mradi huu wa ufugaji wa samaki hapa kwa takriban sasa tuna miezi 4 kuelekea miezi 3 kuelekea 4 hivi. Na nikupe taarifa tu kwamba tunaendelea vizuri. Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah kuanzia mwezi Oktoba mpaka Novemba tutavuna samaki wetu hapa.
Mashaallah.
Kwa hiyo Mheshimiwa Shehe,
Allahu Akbar.
tunaomba pia utuweke katika maombi ili tuweze kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Pamoja na mambo mengine, ukiangalia mambo haya ambayo amefanya Mheshimiwa Rais hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Lakini pia ukiangalia mpango wa taifa wa maendeleo ya miaka 5 umeelekeza kwamba serikali ihamasisha wananchi wajiunge kupitia vikundi na vyama vya ushirika ili serikali iweze kutoa mikopo, mitaji, zana za uvuvi pamoja na ujuzi ili wananchi waweze kujishughulisha na miradi hiyo ufugaji wa samaki, lakini pamoja na wao waweze kuchangia katika pato la taifa, waweze kutoa uzalishaji, lakini vile vile tuweze kupata lishe bora na samaki. Kwa hiyo shehe yetu ni kutumia fursa hii kukaribisha mitaa tuliyokuwa nayo hapa. Ni mitaa mitatu. Tuna mtaa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuna mtaa wa Kassim Majaliwa Majaliwa, lakini pia tuna mtaa wa waziri wetu wa uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega. Na Mungu akituwezesha, kuna vikundi vingine 7 muda si mrefu vitaongezeka hapa, ambavyo jumla watakuwa nao wana vizimba takriban 52. Kwa hiyo ikiwapendeza viongozi, tutaongeza pia mtaa wa Mheshimiwa Amina Makilagi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo nikujulisha tu pia vijana wako wa Juvikiba sisi tunao hapa. Ni miongoni mwa vile vikundi 10 ambao tunao hapa, wanaendelea vizuri, tunaendelea kushirikiana nao, na bila shaka tutaanza na vikundi vyao kwenda kuona vizimba kule ili uweze kuona kila ambacho wanakifanya katika kila siku za uzalishaji.
Hapa nizielekeze shukrani zangu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kusema ukweli, yani tusitafune maneno. Hichi kinachofanyika hapa, la, tunawajibika kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na ule usemi wa al-Imamu al-Busiri tuushike, kwamba usione ajabu mgonjwa wa malaria ukimpa chungwa akasema bana, mbona chungu? Unaweza kuona ajabu? Mgonjwa wa malaria afu ukimpa chungwa akisema chungu, unaona ajabu? Au mgonjwa mwenye macho anaumwa macho yale. Kuna mtu anaumwa macho afu akitoka saa 6 mchana ukimwambia tazama unaona nini, akwambia na giza saa 8 za usiku hii. Wakati anaumwa macho, utaona ajabu?
Nasema hivi kwa sababu gani? Mambo anayofanya Mama Samia kwa muda wake huu wa miaka 3 kwenda 4 ni mambo makubwa sana. Nimepewa taarifa kwamba hapa viko vizimba 60. Ametuambia hapa mwenyekiti wa umoja huu, anasema zaidi ya bilioni 2 iko ndani ya maji. Vijana wangu peke yao wa Juvikiba wananiambia vifaranga walivyopata ni 70,000. Lakini nilikuwa naongea Sheikh Omar ananiambia yeye kikundi chake kulikuwa na vifaranga 85,000. Hii yote ni kazi nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mpongeze waziri mwenye dhamana ndugu yetu Bwana Abdallah Ulega, namna alipopokea ile maono kutoka kwa mama ambaye ni Mheshimiwa Rais, akakimbia nayo yeye na timu yake ya wizara, lakini wakuu wa mikoa wa maeneo haya kina Saidi Mtanda, kina Kibamba, hawa wakurugenzi wakashika. Kwa sababu nimefika hapa nimeambiwa ati nimeonyeshwa mtaalamu wa serikali anayeshughulikia mambo ya uvuvi, mko naye hapa. Hili ni jambo kubwa sana, naomba nimpongeze yule mama. Tena ni mwanamama, nakupongeza sana. Nakupongeza sana. Hongera. Kwa sababu jambo lote linahitaji elimu, linahitaji elimu. Kwa tutumie nafasi hii kusema kweli, tuendelee kumwombea dua Mama Samia. Mungu ambarikie, Mungu amuhifadhi. Kwa hichi ambacho kinaendelea kwenye kuwakomboa vijana wa Kitanzania ni kitu kikubwa sana. Tunaweza kuwekeza kwenye kuwazuia wasivute bange, wasile mirungi, wasifanye nini. Sasa hata wakishaacha kuvuta bange, wakishaacha kula mirungi, wakishaacha kuiba, wanafanya nini? Mama anasema acheni hayo yote mabaya na ninawapa njia hii hapa ya kutafuta riziki. Na hapa maana yake anapata pesa mpaka hivi sasa tayari tumeshaanza kutengeneza ajira. Kwa sababu na hakika kila kikundi katika hivi vikundi 10 kina mtu anaitwa mlinzi wa kulinda hapa. Kina mtu ambaye labda analisha hapa. Kila mtu sijui anafanya nini hapa hapa tu tayari mmeshaanza kutoa ajira. Sikwambii pale mtapoanza kuvuna. Chukua samaki tu 10,000 watapoingia mtaani. Yuko mama atachukua tu kwa ajili ya kukaanga, yuko atakayechukua kwa ajili ya kuchoma, yuko atakayechukua kwa ajili ya kula nyumbani na familia, yuko atakayechukua kusafirisha nje ya mkoa, nje ya nchi. Nitumie nafasi hii kuipongeza serikali. Na tunaposema Uislamu ni dini ambayo inaendelea kusimamia mazingira halisi ya mwanadamu. Sisi mtume wetu ametuambia kitambo, anasema utulubu rizqakum fi khabaya al-ardhi, tafuteni riziki yenu katika mtandao wa ardhi. Mtandao wa ardhi ni pamoja na kilimo, pamoja na uvuvi, pamoja na ufugaji. Nyie mmetimiza hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuja kupambana kutafuta riziki yenu katika ziwa hili. Na Mungu ndani ya Qur'ani katika maeneo mengi yameelezea namna alivyoficha siri zake na manufaa makubwa ndani ya bahari na ndani ya maziwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza, lakini kumwombea sana Mheshimiwa Rais, waziri mwenye dhamana, serikali kwa ujumla, lakini na vikundi vyetu hivi 10. Na nimepewa taarifa, Mungu akipenda kuna vikundi vingine vitapata, tuwaombee Mungu na wao wapate. Lakini usia wangu kwa vikundi vyote hivi 10, ishara za awali zinaonyesha mmeshikamana, ni wamoja, hambaguani. Sasa mimi nakuja ni kiongozi wa Waislamu, lakini katika vikundi hivi watu ambao wako ambao sio imani yao sio Uislamu, lakini mmevutiwa kusema na sisi tumuone shehe wa mkoa wa Mwanza, na sisi tumuone kwa sababu ni kiongozi wa kiroho. Lakini kubwa zaidi, kuna wengine wameniambia shehe tuombee. Hamkujali kwamba Mungu wetu ni mmoja, ndio Mungu muumba. Shehe tuombee na sisi tupate baraka. Na mimi nashukuru pale ndani ya ziwa nimeomba, na hapa nitaomba tena kuwaombea nyie wote, Mwenyezi Mungu awaweke kwenye ulinzi wake. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuruni kwa wema na ukarimu, lakini washukuru vijana wangu Juvikiba, na niseme hapa mbele yenu kwamba haya ndiyo malezi na huu ndio mfumo wa BAKWATA tunayoitaka. BAKWATA sio chombo cha kukaa kinalalamika. BAKWATA mtandao wake ni mkubwa. BAKWATA ndio chombo ambacho katika taasisi za Kiislamu tuna mtandao nchi nzima. BAKWATA tunatakiwa tuwe viongozi wabunifu, wachapakazi, wenye ustahamilivu, wavumilivu, ambao tunaweza kusimama na mambo.